Okay, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV moja kwa moja kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe na hii hapa ni Kidimba ndani ya Dar Town TV, na moja ya story ambayo imetrendi ni kwamba kuelekea wiki mbili zijazo huenda bodi ya ligi na TFF wakatangaza dirisha la usajili nchini Tanzania, na story ambazo imetufikia Feisal Salum Toto akawa ni usajili wa kushtukiza kunako klabu ya Simba. Inadaiwa takribani wiki moja iliyopita mabosi wa klabu ya Simba walikutana kujadiliana na wenzao wa Azam ni namna gani kiungo huyu kutoka Zanzibar atatua kunako klabu ya Simba. So far so good. Azam pia waliweza kukaa na Feisal Salum Toto Abdallah kwa muda fulani wakimshawishi kuongeza mkataba, lakini Feisal kutokana na watu wake wa karibu anadai anahitaji timu yenye shabiki itakayompa changamoto kubwa sana, na hata Yanga walimuhitaji tena, lakini kutokana na tofauti zao walizokuwa wameishiana imekuwa ni tofauti yeye kurejea kunako klabu ya Yanga, na watu wa karibu wanadai Feisal ana mpango wa kuchezea klabu ya Simba na dili imeshakuwa nono sana. Tatizo lilikuwepo kwamba kunako mkataba wa Yanga na Azam walipokuwa wakiuziana Feisal Toto, Yanga waliweka condition endapo Azam watamuuza basi Yanga iwe ipewe priority. Sasa kilichofanya kwamba aelekee huko klabu ya Simba kunakotajwa Feisal Salum Toto ni kwamba mchezaji yeye mwenyewe hayupo tayari kurejea tena kunako klabu ya Yanga. Sasa ile combination ya Jean Charles Ahoua na Leonel Ateba Bida huenda ikaenda kuwa kushaini sana. So far so good. Hata Feisal Salum Toto Abdallah mwenyewe amekiri wazi anahitaji kupata changamoto mpya, timu yenye washabiki ambayo pia inashiriki michuano ya CAF. Ladies and gentlemen, Feisal Salum Toto Abdallah ni kiungo mshambuliaji wa mzawa nchini Tanzania ambaye amekuwa na kiwango bora takribani misimu mitano consecutive. Taarifa za ndani zinadai kwamba Feisal huenda akalipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote wa ndani unaocheza ligi kuu ya Tanzania bara. Mkataba ambao huenda akasainishwa na klabu ya Simba, Feisal huenda akapokea milioni 30 za Kitanzania, hii kumfanya kuwa expensive player kutoka nchini Tanzania. Zile dhana kwamba mwanangu usicheze mpira utavunjika mguu, sio sasa hivi. Feisal huenda akakunja milioni 30 kila mwezi kunako klabu ya Simba. Hii deal inadaiwa kwamba boss Mohamed Dewji bilionea ameitolea macho kweli kweli kwamba Zanzibar Finest lazima atue klabu ya Simba. Sasa wenyewe wanasema tuendelee kula mchuzi kwa sababu nyama ziko chini. Feisal kutambulishwa baada ya wiki mbili tu na huenda kuanzia Januari akakipigia kwenye nyekundu na nyeupe. So unaweza kwa comment hapo, unaonaje kama Feisal atavaa nyekundu na nyeupe kunako viunga vya Msimbazi? Ladies and gentlemen, naitwa Big Boy Joe. Asante sana.